Umeelewa? Mechi kama hii sio ya kuchezesha, yani kwa dakika za mwisho isiweza kuongeza dakika mbili. Asasi kila mechi za Namungo lazima awepo, fuatilia. Hata mechi ile ya kwanza ile tulihujumiwa na Asasi. Umeelewa? Mimi ninachozungumzia TFF, muangalie huyu mechi zetu ya Asasi asiwepo. Kama vipi achezeshe mechi zingine, kwa sababu mechi kama hizo unaona Namungo alivyolalalala pale kama watega panya, umeelewa? Lakini katika kulalala hatua ya mwisho kuja kuongeza dakika mbili. Wewe mwenyewe kama mwandishi wa habari unaelewa dakika mbili kuna wale kuongeza dakika mbili pale mechi kama ile kubwa namna ile, na wachezaji wa Namungo wengi wamelala pale wanaongeza dakika mbili. Unaona kuna uhalali?
Tuzungumzie sasa matokeo, mechi ya tatu mnatoa sare. Kama shabiki wa Yanga unaiona wapi Yanga sasa?
Yanga mimi ninachoiona, kwa sababu hata mechi ijayo tunaenda huku mashabiki mimi naomba tukajae, kwa sababu ule uwanja mdogo tukajae, sisi tunaenda mapema na tunaenda kushinda kule. Kwa hiyo ubingwa unabaki pale pale. Simba hao kwa sababu kishaenda kule, kwa sababu na sisi jezi hizi unazoziona hizi bado tunaendelea kuvaa. Jamaa wanaokuja hao ndo ndugu zetu sisi hapa. Umeelewa? Na namba zetu tunazo. Mimi kwetu ni kusini, lakini kwa Namungo hawa Namungo hawa hakuna kitu. Sema tu bila kuwabeba refa, ngali wameshakufa. Unaona ile penalty sio penalty, hawaja kuweka tu penalty afu dakika za kuongeza mbili. Mimi nalalamikia Asasi kila siku Asasi. Hata mechi, fuatilia mechi ya mwisho tumecheza, Asasi ndo amechezesha, yani amekaa pale mezani na akaongeza dakika vile vile wakati saa mechi ile kubwa.
Haiwezekani refa penalti inapigwa, refa anafanya hivi, mtu
Umeelewa? Umeelewa?
Bana, wanasema kwamba ushindi wamepewa.
Hilo sio kweli. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mechi salama na tunajiandaa kimataifa. Tumejipanga kuwakilisha mechi kimataifa, tumejipanga vizuri. Hilo tunahakikisha ushindi ni lazima. Ushindi upo Namungo, watu wote waendelee kuishabikia Namungo, waendelee kuisupport Namungo. Tutapiga kila mtu. Tunapiga kila mtu. Leo amenusurika chupuchupu, tunawakaribisha wakifika kule nyumbani wanakula shilingi 3 wanatulia. Namungo tuko vile vile, level yetu ile ile. Tumebadilisha kocha, hatuna wasiwasi. Kitendo cha kubadilisha kocha sio kwamba tuko vibaya, tuko vizuri, bado mwalimu tuna imani naye na tunaamini na mwalimu wetu Hemedi Morocco tutafika mbali.
Unawaambia nini sasa mashabiki wa Namungo au mashabiki wa Yanga ambao wamepona pona leo kuondoka na alama 0?
Kwanza Yanga naomba waondoe hilo swala kumlaumu refari. Refari muda wote alikuwa upande wao, muda wote walikuwa wanacheza alafu sio mwamuzi anawaachia. Lakini mwisho wa siku mechi sare, sisi tumetulia na wao wanatakiwa watulie, wapunguze jazba. Mwisho wa siku lazima wajue hii ligi inaendelea na watakuja nyumbani, mwisho wa siku matokeo yatapatikana.
TK Master.
baba.
Bwana, naona wamemchora.
Huyu jamaa achana naye, zaidi ya boxer.
Bwana, leo kama likata moto.
Leo bwana ndo mchezo ulivyo ndugu yangu. Ndo mchezo ulivyo, tumejitahidi. Sema ndo hivyo. Muona kidogo mimi naona kwa upande wangu mimi naona refa kidogo kaleta upendeleo. Haiwezekani penalti ikapigwa, mtu akakosa, refa akafanya hivi na maana kaumia. Kaumia, refa kaumia, ni yake kwa sio. Umeona? Namshukuru Mwenyezi Mungu, game imeisha salama. Tumechukua pointi moja moja. Tushukuru Mungu. Tuendelee na mechi zinazofuatia.
Naenda kukutana na Azam FC, timu ambayo imeonekana ni ngumu ilivyokuwa inaanza ligi. Nyinyi kama wana Yanga mnatarajia nini sasa ili kwenda kuibuka na alama tatu kule Chamazi?
Si kwetu tunatarajia ushindi. Tunatarajia ushindi, tutaenda Chamazi, tutachukua pointi 3. Inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia. Japokuwa naomba si tufungwe, hatutapoteza mechi yoyote. Watazidia kuomba hivyo hivyo. Watazidi kuomba hivyo hivyo, mwisho wa siku tutakuja kupoteza wao. Nashukuru Mungu.